Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wengi tunayo taarifa kuhusiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo siku jana taarifa ya yeye kughailisha nafasi ya kugombea ubunge ghafla iliweza kutoka na kusambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wengi wakawa wanajiuliza imekuweje, kwa sababu mheshimiwa alitangaza kabisa ya kwamba atagombea katika jimbo la Ruangwa siku kadhaa nyuma, lakini jana taarifa zikatoka kwamba mheshimiwa ameghaili hatagombea tena katika jimbo la Ruangwa, na ikumbuke tu ya kwamba Ruangwa ameongoza kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa katika mtandao wa Instagram wa Kigogo 2014 ameposti picha ya waziri na kuandika maneno haya: eti maamuzi ya busara mara wa kuigwa. Hivi nyinyi mnafikiri hiyo aibu inayokuja ni ya kawaida? Tulieni mambo haya yanavyokwenda, watu hawataki kudhalilika, watu hawataki kwenda kugonga gonga meza. Yule mkuu wa UDOM ajiandae tu kumpisha pale. Mwisho kunukuu. Haya ni maneno ambayo kaandika Kigogo 2014. Kwa maana yake hapa anachomaanisha kwamba mheshimiwa kughaili masuala ya kugombea ni kwamba hana muda tena wa kwenda kugombea, kwa sababu ikumbuke tu kwamba ni kama akipita na kuwa mbunge bado Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana room kubwa ya kuchagua waziri mpya. Kwa hivyo kuna uwezekano anaweza akamchagua yeye ama asimchague yeye. Sasa hapa Kigogo anajaribu kumaanisha kwamba ikitokea labda asipochaguliwa yeye, maana yake anaweza akawa tu ni mbunge wa kawaida ama akawa ni waziri tu wa kawaida. Hivyo kwa tafsiri hii mheshimiwa waziri akaona isiwe tabu, bora mimi hapa huduma yangu imetosha mpaka wakati mwingine tena. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Je, hiki ambacho Kigogo hapa kakimaanisha kina kweli ama mheshimiwa akaamua kupumzika zake tu mara baada ya kuongoza kwa muda mrefu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.